You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki hii siku ya Jumatano ya tarehe 31, rapa na mfanyabiashara Diddy na kampuni yake ya mvinyo itwayo Combs Wines and Spirits LLC wamefungua mashtaka dhidi ya mwekezaji mwenzake wakati kinywaji mojawapo ambacho wanakizalisha cha DeLeón Tequila, kampuni itwayo Diageo kutoka Uingereza. Katika shtaka hili lililofunguliwa kwenye mahakama Manhattan huko New York, imeripotiwa na The Wall Street of June kuwa bilionea huyo Diddy anashutumu kampuni ya Diageo kwa kumtreat vibaya yeye pamoja na kampuni yake ya mvinyo vibaya sana, kutokana na kuwa yeye ni mtu mweusi tofauti na makampuni mengine ambayo yanafanya kazi chini ya mwamvuli wa kampuni hiyo ya Diageo. Na sasa timu ya mawakili ya rapa huyu inataka usawa na kutokuwepo kwa ubaguzi kiutendaji kama ambavyo ilikuwa imeahidiwa na kampuni hiyo ya Diageo kwenye makubaliano ya hapo awali. Kwenye shtaka hili imeelezwa kuwa DeLeón Tequila na Ciroc Vodka, vinywaji ambavyo Diddy na Diageo wanahisa sawa nusu kwa nusu, ndio vinywaji ambavyo vinamilikiwa na mtu mweusi katika ushirikiano wao, na tangu mwanzo wa makubaliano walioingia ni pamoja na usawa kiutendaji na kimamlaka, lakini kilichoonyeshwa na kampuni ya Diageo imekuwa tofauti, yani uongo, kutokana na kujifanya kwa mstari wa mbele kwa kuwapa nafasi watu weusi hata katika matangazo ya bidhaa hizo, lakini kwa ndani mambo ni tofauti, yani kuna ubaguzi unaofanyika. Shitaka hili limeeleza kuwa ni Diageo wenyewe ambao walimtafuta Diddy mwaka 2007 kwa ajili ya kufanya naye kazi kwa kuleta mvinyo mpya, lakini wakabadili na kutaka kuweka nguvu kwenye kinywaji cha Ciroc ambacho by then hakikuwa na umaarufu mkubwa sana ama ukubwa sokoni mpaka Diddy alipokifanya kuwa na soko kubwa na kuingiza mabilioni ya fedha. Na hapo baadaye pande hizi mbili wakaamua kutanua wigo wa kibiashara kwa kuja na kinywaji kingine ambacho ni DeLeón Tequila, ambacho hapo mwanzo kilikuwa na mapokezi makubwa sana, lakini Diageo kama wasambazaji wamekuwa na mauzo ya chini zaidi ukilinganisha na mvinyo zilizo chini yao kama Casamigos pamoja na Don Julio. Na hata wanunuaji wa jumla wa kinywaji cha DeLeón wamekuwa wakilalamika kuwa kinywaji hicho hakipatikani kwenye masoko husika. Hii sio mara ya kwanza kwa kampuni mama Diageo kushutumiwa kwa ubaguzi na washirika wake. Mwaka 2013 mtayarishaji mkubwa wa kimuziki na msanii Pharrell Williams alishitaki kampuni hiyo kwa kukiuka makubaliano ya kimkataba, huku pia akihusisha masuala ya ubaguzi wa rangi. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na kujiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.